Ujauzito ukiwa wa halali hawakuikhtilafiana hata kidogo, bali wote wamekubaliana na kuungana mkono ya kuwa haifai na haiswihi na haijuzu na ni haramu kumuoa mwanamke mjamzito ujauzito wa halali, haifai kumuoa. Kivipi? Ikiwa mjamzito kafiwa na mume, haifai kumuoa mpaka amalize eda yake, na eda yake ni mpaka atakapojifungua. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu Kumcha Allah jalla fi ula. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma, kama wa'adtukum fi al-jum'ati al-madiyati annana sana'ishu ma'a mawdu'in muhimmin jidda, ala wa huwa hukmu nikahi alhamil. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nilivyotangulia kuwaahidi Ijumaa iliyopita ya kuwa Ijumaa hii ya leo tutaishi na anwani isemayo nini hukmu ya kumuoa mwanamke mjamzito. Namshukuru Allah aliyeniwezesha na kuendelea kuniazima uhai na pumzi, leo tena nikaweza kusimama. Ninamuomba kama vile alivyoweza kuimarisha mbingu saba na akajenga mbingu saba pasi na nguzo, anithibitishe, aniimarishe katika mimbari hii, aniwafikishe mada hii niwasilishe kwenu, hatimaye umma wa Muhammad muweze kuielewa na hata kufaidika nayo. Na vile vile kumwomba Allah aendelee kutuazima uhai na pumzi na kutupa umri mrefu wenye kheri na baraka ili tuweze kumtumikia. Nini hukmu, ma hukmu nikahi alhawamil? Nini hukmu ya kumuoa mwanamke au wanawake wajawazito? Aljawabu, laqad ikhtalafa as-sahabatu al-kiram والأئمة الأربعة وسلفنا الصالح في حكم نكاح الحوامل. Jawabu ni kwamba ndugu zangu, wameikhtilafiana masahaba wa Mtume Muhammad juu ya kumuoa mwanamke mzinifu au mwanamke mjamzito. Vile vile maimamu wetu wanne waliye maarufu, al-Imamu Abu Hanifa wal-Imamu Malik wal-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad rahimahumullah wa rahima jamia ulamai al-Islam, na wao vile vile wameikhtilafiana juu ya suala hili. Walaqad jaa hadha alkhilafu baina alulamai fi almar'ati alhamil min az-zina faqat, iyadhan billah. Lakini wanawachuoni hawa wa Kiislamu, kuanzia wanawachuoni wa kwanza, wanafunzi wa Mtume Muhammad, aljilu alawwal, kizazi cha kwanza kilichochukua ilmu mubasharatan, live kabisa kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad moja kwa moja pasina kupitia kwa mtu mwingine, masahaba wa Mtume Muhammad.
Ukiwatoa manabii na mitume, vigogo watukufu watakatifu, wanawachuoni nambari moja ni as-sahaba, masahaba wa Mtume Muhammad. Ikhtilafu iliyokuja baina ya masahaba na wanawachuoni juu ya kumuoa mwanamke mjamzito ni mwanamke mjamzito kutokana na zinaa peke yake. Walam yakhtalif ulamauna alajillau fi alhamili min ghairi zina, لأنه لا يجوز ولا يصح نكاح الحامل من غير الزنا إذا طلقها زوجها أو توفي عنها وهي حامل حتى تضع حملها، وهذا بنص من كتاب ربنا وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. Naomba uniazime fikra zako, viungo vyako vyote unavyovitumia katika kufahamu na kuelewa. Wanawachuoni wameikhtilafiana ikiwa mwanamke amepata ujauzito kwa njia ya zinaa. Kilichowafanya kuikhtilafiana, ujauzito ukiwa wa haramu, ama ujauzito ukiwa wa halali, hawakuikhtilafiana hata kidogo, bali wote wamekubaliana na kuungana mkono ya kuwa haifai na haiswihi na haijuzu na ni haramu kumuoa mwanamke mjamzito ujauzito wa halali, haifai kumuoa. Kivipi? Ikiwa mjamzito kafiwa na mume, haifai kumuoa mpaka amalize eda yake, na eda yake ni mpaka atakapojifungua. Ikiwa mwanamke mjamzito ameachwa na mume hata talaka moja, pia haifai kumuoa mpaka amalize eda, na kumalizika kwa eda yake ni mpaka ajifungue. Mwanamke anaweza kufiwa na mume akiwa ana mimba changa, ujue ya kuwa eda yake ni ndefu sana, miezi 9 lazima akae mpaka atakapojifungua, ndiyo eda yake itakuwa imekwisha. Au inawezekana akafiwa na mume akiwa mjamzito mwezi wake wa 9, mume kafa leo, baada ya siku 3 kajifungua, ujue ya kuwa tayari eda yake imeshakwisha. Wanawachuoni hawakuikhtilafiana juu ya mwanamke aliyepata ujauzito ndani ya ndoa, kwa sababu haifai kumuoa yule aliyepata ujauzito kwa njia ya halali ndani ya ndoa mpaka yule mume aliyemwacha au aliyefariki, mpaka ule ujauzito aliouacha mule ndani yule mwanamke ajifungue. Kwa hivyo ikhtilafu imekuja juu ya mwanamke aliyepata ujauzito kutokana na nje ya ndoa. Ama kumwacha mwanamke mjamzito kutokana na hadithi zilizo sahihi zilizotoka katika kinywa kitukufu cha Mtume Muhammad, talaka ya mjamzito inaswihi, si kama wanavyodhani baadhi ya watu, ni mjamzito huwezi kumwacha. Inafaa kumwacha mwanamke mjamzito Ila eda yake ni mpaka atakapojifungua. Inategemea ameachwa akiwa mjamzito miezi mingapi. Ikiwa ni mwezi mmoja, atakaa miezi 8 mingine mpaka ajifungue. Ikiwa ni miezi 9, basi atakaa muda ule mfupi mpaka atakapojifungua. Idhan, ndugu zangu Waislamu, na hayo ameyathibitisha Allah ndani ya Qur'ani tukufu katika sura ya pili Al-Baqara, pale Allah aliposema wala ta'zimu 'uqdatan nikahi hatta yablugha al-kitabu ajala, wala msikusudie kuwaoa wanawake wajawazito, ujauzito wa halali, mpaka wamalize eda zao, na eda yake ni mpaka atakapojifungua. Na katika suratu Talaqi Allah ameeleza katika aya iliyo maarufu akasema, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahun, na wanawake wajawazito muda wao wa kukaa katika eda, ikiwa wameachwa au wamefiliwa, ni mpaka pale watakapojifungua. Na kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Abi Sa'id al-Khudri, pale aliposema Mtume, la tuta'u hamilun hatta tadaa, si ruhusa kumuoa na mwanamke mjamzito mpaka atakapojifungua. Idhan almushkilatu laysat fi almar'ati alhamili min ghairi zina, tatizo halikuja juu ya mwanamke aliyepata ujauzito ndani ya ndoa. Innama almushkilatu fi zani wazania, ama matatizo yamekuja juu ya wazinifu waliopeana ujauzito wa haramu. Naam, الزنا الذي دوخ علماءنا الأجلاء, zina ndiyo iliyowatia kizunguzungu wanawachuoni wetu watukufu mpaka kuvutana na kuikhtilafiana juu ya ujauzito uliotokana na zinaa. الزنا الحرام الذي جعل علماءنا أن يختلفوا في نكاح الحامل من الزنا. Zinaa iliyo haramu iliyopelekea wanawachuoni kuvutana na kuikhtilafiana juu ya ujauzito au hukmu ya kumuoa mjamzito aliyepata ujauzito kutokana na zinaa. Wazina kama huwa ma'lumun haramun ala lisani rabbina wa lisani nabiyina, na zinaa ni haramu kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laiti watu tungejihifadhi na dhambi hii, jarima hii, kosa hili la kijinai, tusingefikia hapa tulipofikia, kiasi ambacho leo anaolewa mwanamke na tumbo ni kubwa, na kesho unashangaa unaambiwa kuna akika ya mtoto yule tuliyekwenda kula halwa yake na sambusa yake jana tu msikitini, mara hii kajifungua. Masihu Dajjali kwani kashafika, ndiye anayesababisha watu leo kuingiliana na kesho kuzaa kwa idhini ya Allah. Unajiuliza. Lakini sikiliza na nikukumbushe baadhi za aya zile zilizokemea zinaa. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikaribie zina. Allah hakusema wala msizini, msikaribie.
Wajanja wa kuchati na Tigo na Airtel na Vodacom, wajanja wa kuchati, wajanja wenye kupenda dezo, wenye kulenga usiku wa manane, kwa sababu dakika ni nusu sekunde, si apige apate nasaha kwa mashekhe usiku ule, kwa sababu mashekhe watakuwa wamelala au wameamka usiku. Kuchati na wanawake tu, kukaribia zinaa, na huko ndiko Allah alikoharamisha kujuana juana ovyo ovyo na wanawake, kuingiliana ovyo ovyo na wanawake, kuchati na wanawake, ma Facebook ambayo insha Allah, Allah akiniwafikisha iko siku tutapanda juu ya mimbari hii kuzungumzia madhara ya Facebook. Na hivi tunakamilisha baadhi za risachi kuhusiana na ubaya na madhara ya mtandao ule wa Facebook, pamoja na faida zilizopo, lakini madhara ni makubwa zaidi kuliko faida. Allah katika suratu Al-Furqan anazungumzia sifa za watu wema ambao hawathubutu kumshirikisha Allah na hawaui nafsi isipokuwa kwa haki na hawazini. Akasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil-haqq ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Na waja wa Allah walionyoka, waja wema wa Allah, miongoni mwa sifa zao hawamshirikishi Allah, ni watu wa kumpokesha Allah, na hawaui nafsi isipokuwa kwa haki, na hawazini. Na wenye kufanya makosa haya ya kumshirikisha Allah na kuua na kuzini, siku hiyo ya Kiyama watapewa adhabu maradufu na watadumbukizwa ndani ya Jahannam hali ya kuwa wamedhalilishwa. Na usitosheke na haya, bal thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama rawahu Abu Dawud wal Hakim wa sahahahu al Albani fi sahih al Jami' biraqam 586. Njoo sasa kwa Mtume Muhammad, hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud na Al-Hakim, ambayo Al-Imamu Al-Albani ameisahihisha katika Sahihul Jami' hadithi nambari 586, akasema Mtume Muhammad, idha zana al-abdu kharaja minhu al-imanu fakana ala ra'sihi kadhilla fa idha aqla'a raja'a ilayhi. Atakapozini mja, imani itamtoka, imani yake itajivua na itakuwa juu ya kichwa chake kama wingu, haitomrudia mpaka aache kosa lile alilolifanya na atubu. Na waqad thabata kadhalika an nabiyina fima akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa An-Nasa'i, pia imethibiti kwa Mtume Muhammad hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim wal-Imam Ahmad wal-Imam An-Nasa'i, ya kuwa Mtume Muhammad anasema, wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na wala hatozini mzinifu, hatozini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa yeye ni mu'mini.
Wajaa aidan fi sahihaini, pia imekuja hadithi nyingine katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardahu. Ni hadithi Abdullah ibn Mas'ud alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, saala an-nabiyya ayu dhanbi inda Allahi a'zam, dhambi gani mbele ya Allah ni kubwa kuliko madhambi yote, ewe Mtume Muhammad? Mtume akamjibu akamwambia, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumjalia Allah mshirika wakati peke yake ndiye aliyekuumba, yani kumshirikisha Allah jalla fi ula. Ni dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa na kwa uzito. Abdullah ibn Mas'ud akauliza tena, thumma ayu, kisha dhambi gani inayofuata baada ya shirki? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, an taqtula waladaka khashiyata an yat'ama au an yat'ama ma'aka, ni kumuua mtoto wako kwa kuhofia atakuja kukuongezea bajeti. Kama tunavyoona wamama wengi wanatupa watoto mavyooni na kuwaua, kisa anahofia atalea peke yake. Hili ni kosa la pili kwa uzito baada ya shirki. Kisha akauliza Abdullah ibn Mas'ud, thumma ayu, dhambi ya tatu ni ipi ewe Mtume Muhammad? Mtume akamwambia, an tuzani bihilyati jarika, kuzini na mwanamke au mke au mtoto wa jirani yako. Bali hadithi hii kama haijakuweka sawa, njoo sasa ikweke sawa hadithi nyingine ambayo kwa lugha ya vijana ndiye funika bovu, ambayo ni mafundisho tosha kwa watu wenye akili, wenye kuogopa ahadi na adhabu za Allah jalla fi ula. Alhadithu rawahu al-Imam Ahmad wat-Tabari وصححه الألباني في صحيح الجامع برقم 5443. Ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad wal-Imamu Tabari na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami'. Ni hadithi nambari 5043. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lian yazni ar-rajulu bi'ashri niswa aysaru lahu min an yazni bimra'ati jari, ولأن يسرق الرجل من 10 أبيات أيسر له من أن يسرق من بيت جاره. Kuzini kwa mtu na mke wa jirani yake, maneno ya Mtume Muhammad. Kuzini kwa mtu na mke wa jirani yake, au mtoto wa jirani yake, au dada wa jirani yake, au mama mdogo wa jirani yake, au shangazi wa jirani yake, au mama mzazi wa jirani yake. Mtume Muhammad anasema kuzini kwa mtu na wanawake 10, hilo ni jepesi mbele ya Allah kuliko mtu kuzini na mke au mtoto au shangazi au mama mdogo wa jirani yake. Zinaa ya kumchukua mtoto wa jirani yako, mke wa jirani yako, dhambi yake sawa na umezini na wanawake 10, kwa mafuhumi ya hadithi ya Mtume Muhammad. Kisha akasema, na kuiba kwa mtu katika nyumba 10 kuna nafuu kuliko akiiba mtu katika nyumba ya jirani yake. Bali imekuja katika Bukhari vile vile min hadithi Umar ibn Maimun, anasema raaitu fil jahiliyati qirdan zana biqirdatin fajtamaa alayha alqurudu farajamuha hatta mata wa kuntu fi man rajamaha. Anasema katika zama za ujahilia Umar ibn Maimun zama za ujahilia anasema nimeshuhudia kwa macho yangu zama hizo ngedere wamewakusanyikia ngedere wawili waliozini, wamewapiga mawe mpaka wamewaua. Na mimi anasema nimeshiriki kuchukua mawe kuwasaidia wale ngedere kumuua au kuwaua wale ngedere ambao wamezini. Bali kumbuka hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad, hadithi ya Abi Umama au Amama, wasahihu Umama insha Allah. Kijana aliyekuja kwa Mtume akamwambia idhin li bizina, niruhusu kuzini. Mtume akamwambia unairidhia kwa mama yako, unairidhia kwa shangazi yako, unairidhia kwa dada yako, unairidhia kwa binti yako? Akakataa yule kijana katu katu. Mtume akamwambia vile vile, kumbuka ya kuwa utakaizini naye atakuwa ni mke wa mtu, dada wa mtu, mtoto wa mtu, shangazi wa mtu, mama mdogo wa mtu, na watu vile vile hawaridhii ndugu zao kufanyiwa kitendo kama hicho. Ndugu zangu Waislam, falnaud alana ila mawdu'i alkhutbati. Hivi tukisema tuizungumzie zinaa na uzito wake, hadithi ziko nyingi. Maneno ya wanawachuoni, Ibn al-Qayyim ametaja adhabu zaidi ya 13 atakazopata mzinifu hapa duniani kabla ya akhera. Allah atuwezeshe tuweze kuyafikisha yote haya kupitia katika mimbari hii adhimu kabisa, mimbaru vetenari. Turudi katika topic na anwani ya khutba yetu, na ninaona mshare wa saa ya msitu huu unakwenda mbio sana, kana kwamba unasukumwa na mtu. Nini hukumu ya kumuoa mwanamke mjamzito? Miongoni mwa masahaba wako wanaokubali kuoana au kumuoa mwanamke mzinifu, na miongoni mwa masahaba wamekataa hilo. Nikupe kauli ya masahaba wa kwanza kabisa, watukufu kuliko wote, nambari moja, ambao Mtume ametuhusia katika hadithi aliposema iqtadu billadhaini min qabli Abu Bakar wa Umar. Jamani, jifananisheni na wafuateni na waigeni watu wawili kabla yangu baada yangu mimi ni Abu Bakar na Umar. Msimamo wao unasemaje juu ya kumuoa mwanamke mja mzito? Laqad thabata an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna as-Siddiqa wal-Faruqa aqama al-hadd ala rajulin zana bijariyatin thumma amara an yub'ida bainahuma sanatan faja'alaha ahadahuma ila Khaybar wal-akhar ila Fadak thumma amara an yuzawwaja ba'da al-hawli. Aliletwa mtu ambaye alimzini mwanamke mbele ya Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar. Baada ya kuwapa adhabu wanayostahili kwa kuwa hawakuwahi kuoa au kuolewa, baada ya kula mijeledi 100 na wakathibitisha ya kuwa mwanamke tayari amebeba ujauzito. Angalia hukumu ya wanafunzi wa kwanza wa Mtume, mawaziri wa kwanza katika dola ya Mtume Muhammad, Abu Bakar na Umar, wakasema hawa wanastahili kuozeshwa wote wachafu, lakini tayari kuna jambo limetokea. Akamwamrisha Umar, Abu Bakar khalifa anamwamrisha Umar awatenganishe kwa muda wa mwaka mmoja. Mmoja akapelekwa Khaybar na mwingine akapelekwa Fadak. Baada ya mwaka mmoja akawaita akawafungisha ndoa. Hapa unapata dalili ya kuwa masahaba hawa wawili walikuwa hawakubali ndoa ya mjamzito mpaka atakapojifungua, na ndio maana wakampa mwaka mzima na wakawatenganisha baina yao, na alipojifungua wakawaozesha.
Bali Abu Bakar alikuwa akisema innahu kana yaqul lam yuharram alayhi nikahuha ma min taubatin afdalu min an yatazawajaha. Hajakatazwa mzinifu kumuoa mzinifu mwenzake, ni sawa sawa kuoana, lakini kama ujauzito umetangulia aliwatenganisha mpaka alipojifungua. Alipojifungua akasema sasa hajakatazwa kumuoa. Hakuna toba kubwa kwa mwanaume kuliko kurekebisha kosa lake na kumsitiri binti yule wa Kiislamu aliyemuharibu na kumharibia maisha yake na kumpa ujauzito, akaja akamuoa yeye mwenyewe. Abu Bakar anaona hii ni toba tosha kwa yule mwanaume. Ama vijana zama hizi ambao anamchukua binti baada ya mambo kuharibika, anasema siwezi kumuoa, si chaguo langu, mistake ilitokea tu, si chaguo lako. Kwa nini ulimtamani mpaka ukamvua nguo na ukampa ujauzito? Baada ya hapo sasa unakwenda kumtafuta mwingine, uendelee kuchafua watoto wa Kiislamu. Ama tukirudi kwa khalifa wa Mtume Muhammad Ali ibn Abi Talib, kana yaqul annaha hurrimat alayhi abadan wala yatazawajaha bihalin. Yeye alikuwa anaona madama umemzini mwanamke na umempa ujauzito ni haramu kwako kumuoa, hata akijifungua ni haramu, simkaribie kabisa. Abu Bakar na Umar wanakubali ndoa hiyo, lakini mpaka mwanamke yule ajifungue. Ama Aisha, ama Ali alikuwa anaona hii ndoa haifai kabisa, kwa sababu wameshaanza kumuasi Allah, msingi ni mbovu, nyumba itaendelea kuwa mbovu. Ama Aisha ummul mu'minin kanat taqulu la yazalani zaniyani majtamaa. Aisha anasema hata wakiona hawa wachafu tu na ni wazinifu tu. Wazinifu ndio waliopelekea masahaba kuumiza kichwa, kila mmoja anatoa rai yake kwa namna alivyosoma kwa Mtume Muhammad. Ama Abdullah ibn Abbas amepokea Ibn Wahab kutoka kwa Ibn Abi Dhi'ib kutoka kwa Shu'bah mjakazi wa Ibn Abbas annahu sami'a rajulan yas'alu Ibn Abbas wa qala lahu kuntu atba'u imra'atan fa asabtu minha ma harrama Allahu alayya thumma razaqani Allahu minha tawbatan fa aradtu an atazawajaha faqala an-nasu inna az-zani la yankihu illa zaniya. فقال ابن عباس هذا ليس موضع هذه الآية، انكحها فما كان فيه من إثم فعلي. Alikwenda mtu kwa Abdullah ibn Abbas, kigogo katika vigogo wanafunzi wa Mtume Muhammad, aliitwa Habru au Hibru hadhihi al-umma. Alimwambia Ibn Abbas, nilikuwa nikimfuatilia binti mpaka nikafanikisha. Shetani anamsaidia sana mtu katika kufanikisha wanawake, hata masuperstar. Unaweza kushangaa anachukuliwa na mtu wa kawaida hata hawaendani kidunia, lakini shetani alikuwa anasaidia. Na baadhi ya watu wanamwomba mpaka Ibilisi, anamwambia Ibilisi, kama kweli upo, hebu ninyoshee njia nimpate yule dada nione. Wako watu hadi wanamwambia Ibilisi, kama upo Ibilisi, kama upo onyesha muujiza wako. Ibilisi kabla hujampigia anacheza, ukimpigia inakuwaje? Ndugu zangu Waislamu, akamwambia Ibn Abbas, nilimfuatilia binti wa watu mpaka nikampata na nikamzini, nikarudi kwa Allah na nikatubu juu ya makosa yangu, nikataka kurekebisha zaidi na kutengeneza, nimsitiri yule binti ambaye nimembikiri. Watu wakaniambia, azani la yankihu illa zaniya, mzinifu haoe isipokuwa mzinifu mwenzake.
Sasa inakuwaje? Abdullah ibn Abbas akamwambia tafsiri ya aya hii haina maana hiyo. Yani ikiwa mtu amezini na baada ya kuzini katubu, na atakaitubu Allah anapokea toba yake, halazimishwi tena eti kwa mafuhumu ya aya kwamba alazima aowe mzinifu mwenzake. Hapana, akishatubu haitwi tena mzinifu. At-taubatu tajubbu ma qablaha, tauba inafuta yaliyokuwa ya nyuma. Abdullah ibn Abbas akamwambia, umemzini ukatubu kwa Allah, ukarejea kwa Allah, unataka kutengeneza sasa kumuoa yule binti, ndivyo ilivyo. Nasema muoe, kama kutakuwa na makosa nitayabeba mimi siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa mwanamke ambaye hujampa ujauzito, ukizini na mwanamke hakupata ujauzito, wanawachuoni wengi wanaruhusu umuoe, utubu na muoane haraka. Lakini mimba ikitangulia, hapa ndo kuna mgogoro. Wanawachuoni baadhi wanasema anamuoa, baadhi wanasema hamuoi. Namwomba Allah aniwafikishe niweze kuifikisha kwenu muielewe, ili muweze kuondoka na pointi. Siku zote sipendi kuongea kisomi sana, nitavuruga watu. Napenda kuongea takallam litu'raf, zungumza ili upate kueleweka. Abdullah ibn Abbas alikuwa akisema awwaluhu sifahun wa akhiruhu nikahun, mwanzo wake walifanya uchafu na mwisho wake wakaoana. Awwaluhu haramun, mwanzo wake walifanya haramu, wa akhiruhu halalun, na mwisho wake wakafanya halali. Yani yeye alikuwa anaunga mkono kumuoa mwanamke uliyezini naye. Kuna baadhi ya makundi yanasema ukizini na mwanamke haifai kabisa kumuoa madamu umezini naye. Ni kauli ya Ali ibn Abi Talib kwamba ni ndoa hiyo ni haramu abadan, na kauli ya baadhi ya wana wachuoni. Ama Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anakubali kumuoa mwanamke uliyemzini, lakini kwa sharti mpaka utakapoleta tauba. Na Abdullah Jabir ibn Abdullah na Qatada na Sa'id ibn al-Musayyib wa Sa'id ibn Jubair walikuwa na wao wakisema la ba'sa idha taba wa aslaha wa kariha ma kana, hakuna tatizo ikiwa watatubu wakarekebisha kutengeneza yale maovu walioyafanya, wakasafisha yale machafu yao, wakayachukia yale madhambi walioyatenda mwanzoni, si tatizo wakioana, lakini kwa sharti ikiwa hakuna ujauzito. Hebu njoo kwa maimamu wanne ambao sisi tunawategemea. Al-Imamu Al-A'zam Abu Hanifa alikuwa akifahamika kwa jina la Al-Imamu Al-A'zam, Al-Fuqaha iyalu Abi Hanifa, mafuqaha watu wa fiqhi wote ni watoto wa Abu Hanifa. Imamu wa kwanza katika maimamu wanne, imamu aliyemshuhudia sahaba wa Mtume Muhammad Anas ibn Malik, yeye kana yara bijawazi nikahi alhamili duna dukhuli biha hatta tadaa. Alikuwa anasema kumuoa mwanamke mjamzito ujauzito aliyoupata nje ya ndoa inafaa, lakini akishamuoa asimuingilie mpaka atakapojifungua. Chukua pointi hizo. Msimamo wa Abu Hanifa, mwanamke akipewa ujauzito na mwanaume akataka kumuoa, anasema ndoa hiyo inaswihi, lakini asimguse. Kila moja, huyu kulia, huyu kushoto, katikati waweke mito, hakuna kugusana mpaka atakapojifungua mwanamke yule. Kwa nini Abu Hanifa alikuwa akiamini hivyo? Pointi gani aliyokuwa akiitumia? Hoja zake zilikuwa ni zipi? Ni maajabu juu ya maajabu. Ili upate kuelewa vizuri, endelea kuwa sambamba na mimi baada ya khutba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ha ana a'udu ilaykum أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له وأن يجملنا بالعافية والسلامة. Ndugu yangu Muislamu, ninarudi tena kwako kwa mara ya pili na kukuhusia tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninamwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi na afya za hali ya juu. Msimamo wa al-Imamu Abu Hanifa kama imamu wa kwanza katika mtiririko wa imamu hawa wanne, yeye alikuwa anakubali ndoa ya mjamzito, iwe ujauzito ule amepewa na yule mwanaume anayetaka kumuoa au hata akapewa na mwanaume mwingine, lakini akaweka sharti akasema wakishaoana wasiingiliane mpaka atakapojifungua yule mwanamke. Hoja zako ni zipi ewe imamu mtukufu? Akasema alla yakhtalita ma'u tahiri bima'i lfasid. Hoja yake anasema ukishaoa, ukimwingilia, maji yako yale, manii yako ni tahir, ni safi, kwa sababu unaiweka kisheria. Manii yako iliyo safi isichanganyike na maji ya mwenzako ambayo imetangulia katika kizazi. Haifai kuchanganya maji mawili, moja safi, moja si safi. Iliyo safi ni ile ya ndoa, isiyo safi ni ule ujauzito uliotangulia. Haifai kuchanganya maji mbili, moja chafu na moja safi. Hii ndio hoja yake. Na Ibn Hazm na yeye amemfata Abu Hanifa katika msimamo huo. Amma al-Imamu Malik, imamu dari al-Hijra, imamu wa mji wa Mtume Muhammad, imamu aliyezikwa Madina, fil Baqi' al-Gharqad, kule katika makaburi ya masahaba, kana yara bisihhati nikahi al-hamili washtarata al-istibraa. Yeye alikuwa anasema kabla ya kumuoa mwanamke yule mjamzito, kwanza tuangalie, tuthibitishe ana ujauzito. Kama ana ujauzito, mwanaume akimzini mwanamke hakatazwi kumuoa baada ya kuleta toba, lakini kabla kuoana apewe muda yule mwanamke, asimuoe, asikurupuke, apewe mwezi mmoja aangalie atapata siku zake, bimaana zinaa ile imeleta tija ya ujauzito. Ikithibitika amepata ujauzito, Malik anasema ndoa hiyo haifai mpaka atakapojifungua. Kwa hiyo msimamo wa Imamu Malik, haifai kumuoa mjamzito. Abu Hanifa tumesema anakubali, lakini anatoa sharti asimuingilie, waishi kama kaka na dada mpaka atakapojifungua. Malik anakataa ikiwa ujauzito umethibitika. Kama hamna ujauzito, anasema yafaa kumuoa. Ama al-Imamu Shafi'i, Nasiru Sunnati wa Qami'u al-Bid'a, Abu Abdillah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, yeye sasa kaenda kinyume kabisa na wenzake. Kana yara binikahi alhamili wadukhuli biha, yeye anasema inafaa kumuoa mwanamke mjamzito na pia inafaa kumwingilia. Hoja zako ni zipi Imamu Shafi'i? Anasema maji yale yaliyotangulia yaliyoleta ujauzito ni maji machafu.
Tukisema ndoa inafaa lakini asimuingilie, ina maana tumeikubali maji yale na kuipa hadhi. Maji machafu yasipewa nafasi, aoe na aendelee kumwingilia. Sisi hatuyatambui yale maji machafu. Na alikuwa na hoja anasema, ndoa, zinaa ni haramu na ndoa ni halali. Haramu haiwezi kuzuia halali kufanyika. Na ukishamuoa mwanamke mmoja, wajibu wako ni kumtimizia unyumba. Vipi sasa umuoe alafu muishi kama kaka na dada, kwa hoja ya kuwa msichanganye maji mbili? Sisi hatutambui maji ya kwanza. Kwanza yule mtoto ni wa haramu wa nje ya ndoa. Vipi umthamini na umpe mtu presha asikutane na mkewe wa halali ambaye kamuoa kwa halali, eti kwa sababu ya kuogopa yale maji yaliyotangulia? Maji yale hayana thamani na inafaa kumuoa. Alimamu Shafi'i anaruhusu ndoa ya mjamzito na anaruhusu ukioa hapo hapo kufanya mambo yako. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akampigia Alimamu Shafi'i hilo, sema nikahul hamili haramun hatta tatuba wa tadaa au kama jaa, au kama ilivyokuja. Haifai kumuoa mwanamke mjamzito mpaka kwa masharti mawili, Ibn Taymiyyah, mpaka ajifungue, na akijifungua walete toba juu ya zinaa walioifanya, ndipo sasa waoane. Na akasema tunaposema haifai kumwingilia, haifai kumuoa, tunakusudia, hatukusudii kuheshimu yale maji ya mwanzo, ule zinaa, ule ujauzito, bali tunaheshimu maji ya pili, yale ambaye yatakuja baada ya ndoa kuchanganywa na kupelekwa pahala ambako siko. Amma al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kana yara binikahi zaniyati bisharti tawbati in lam takun hamilan. Na yeye vile vile alimamu Ahmad ibn Hanbal, imamu wa nne, yeye alikuwa hakubali ndoa ya mjamzito mpaka ajifungue, na atakapojifungua pia, au kama hakupata ujauzito, anasema wazinifu pia, madama umemzini haifai kumuoa mpaka mtubu. Na hii ndiyo kauli ambayo wanawachuoni wengi wameelemea kwake. Binafsi wakati nafanya research hiyo hadi saa 8:30 usiku wa jana kuamkia leo, kauli ambayo nimevutika nayo na kuipenda ni ya wanawachuoni waliosema haifai kumuoa mwanamke mjamzito mpaka kwa masharti mawili. Sharti la kwanza mpaka ajifungue. Sharti la pili atakapojifungua kuleta toba, kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii insha Allah ndiyo iliyo sawa. Wal khulasa, na naomba sasa nijumuishe na nimalize khutba yangu. Wal ilmu inda Allah, na elimu ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesema ya kuwa wanawachuoni hawaja ikhtilafiana kumuoa mwanamke mjamzito aliyepata ujauzito ndani ya ndoa. Aliyepata ujauzito ndani ya ndoa haifai na ni haramu kumuoa. Unaweza kujiuliza sasa, utamuoaje wakati ni mjamzito na anaishi na mumewe? Hapana, tunazungumzia kaolewa, kapata ujauzito, kafiwa na mume. Habari ya kusema miezi 4 na siku 10 nitakwenda kumuoa hakuna. Au kaachwa na mume, talaka moja. Habari ya kusema nasubiri amalize eda ni muoe, eda yenyewe anasema wanawachuoni ni mpaka ajifungue. Kafiwa na mume madama mjamzito, haifai umuoe mpaka ajifungue. Kaachwa na mume, eda yake ambayo unaisubiria si miezi 3 au thalathatu quru, itakuwa ni miezi 9 au mpaka atakapojifungua.
Ama kumuoa mwanamke mjamzito, kiufupi, ili upate kuondoka na pointi fupi, wanawachuoni wamehtilafiana juu ya kauli mbili. Wako waliosema inafaa kumuoa mwanamke mjamzito na si lazima atubu. Kile kitendo cha kumuoa tu ni majuto fulani na kurekebisha fulani makosa yake, inafaa. Na hii ndio madhehebu ya Imamu Shafi'i kama tulivyotangulia kukwambieni, anakubali ndoa hiyo na anakubali amuingilie, anasema aoe na aingilie. Ama Abu Hanifa na Ibn Hazmi wao wanakubali ndoa ya mjamzito kwa sharti wawekwe kando mbalimbali, wasiingiliane mpaka atakapojifungua. Ama kauli ya pili ni kauli ile iliyosema haifai kumuoa mjamzito mpaka ajifungue. Ndiyo msimamo wa Abu Bakar as-Siddiq, na ndiyo msimamo wa Umar ibn al-Khattab, na ndiyo msimamo wa baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad, na ndiyo msimamo wa Imamu Malik, na ndiyo msimamo wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, na ndiyo msimamo wa al-Imamu Ibn Taymiyyah. Na sio hilo peke yake tu, bali waliulizwa wanawachuoni wakubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu ambao wanafahamika kwa jina la Al-Lajna Ad-Daima Liliftai fi Biladillahi Al-Haramain Ash-Sharifain, kamati kuu ya wanawachuoni katika miji miwili mitukufu mitakatifu Makka na Madina. Wa Suratu Tauba, aya iliyosema wala ta'zimu uqdata nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, na wala msikusudie kuwaoa wanawake wajawazito mpaka watakapomaliza eda zao, na eda zao ni kujifungua kwao. Na wakatumia aya tena iliyokuja katika Suratu At-Talaq pale Allah aliposema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, na wanawake wajawazito eda zao ni mpaka watakapojifungua. Na mwanamke atakayepata ujauzito kwa njia ya zinaa automatically yumo ndani ya eda, na mwanamke aliyomo ndani ya eda haifai kumuoa mpaka atakapojifungua ujauzito wake ule. Pokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Abu Daud na akaisahihisha al-Hakim, anasema Mtume Muhammad, la tutau hamilun hatta tadaa, si ruhusa kumuoa wala kumwingilia mwanamke mjamzito mpaka atakapojifungua. Bimaana ujauzito wa haramu, ujauzito wa halali mume anaendelea na jambo lake na hana masharti kama hayo. Kisha Mtume tena akasema katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud akaisahihisha al-Imamu Tirmidhi na Ibn Hibban, la yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yusqi ma'u zar'ihi ghayrahu, an yusqi ma'uhu zar'a ghairihi. Haifai kwa mume yoyote anayemwamini Allah na mtume wake kuchukua maji yake na akamwagilia katika shamba ambalo si la kwake. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali amepokea Abu Sa'id al-Khudri, wale wanawake waliopatikana katika njia ya mateka, wale mateka ambao kipindi hicho automatically ilikuwa ni halali kwa masahaba, yani waliotekwa sahaba analenga, tunamtaka huyu, anamchukua bila ya ndoa, bila chochote, ni halali kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini Mtume kasema kila aliyepata msichana au mwanamke kupitia katika vita hivi asimuingilie na asimuoe au asimuingilie mpaka atakapojifungua mwanamke yule. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kiufupi, pamoja na maimamu na wanawachuoni kuikhtilafiana juu ya kumuoa mwanamke mjamzito aliyepata ujauzito kwa njia ya zinaa, kauli zenye nguvu insha Allah na zilizo sahihi, ndoa ya aina hiyo haisihi, Wazinifu lazima washike adabu, wazinifu lazima wawe makini, kwa sababu ikiwa leo anampa mimba, kesho shekhe unapitisha ndoa hiyo, itafika siku moja vijana wataona kwamba ize tu, hata ukimpa mimba sheria simeruhusu bana, nampa leo, kesho naoa. Na wanatabia vijana wengi, akikataliwa binti wa watu wanakwambia iko dawa, mpe mimba, wazee wanakutafuta wenyewe. Na ni kweli, akimpa na ukali wako wote, yuko wapi huyo? Mlete mshenzi mwenzako. Sasa mbona baba ulikataa? Wazee nao wanasababisha baadhi yao matukio kama haya, lakini pamoja na kusababisha kwa wazee, vijana pia hawaruhusiwi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu anaitafuta ndoa ya halali kwa kuvunja miko na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa sheria tutaitekeleza na kuipitisha kama ilivyothibiti kwa masahaba na wanawachuoni, hakuna kumuoa kama mwaka mzima mpaka ajifungue. Shekhe, mimba za haramu zitapungua kama si kuondoka kabisa. Shekhe, hizi zinaa pia itapungua ikiwa si kuondoka kabisa. Muumini wa vetenari, ondoka na kauli hii ya mwisho, haifai na haijuzu kumuoa mwanamke mjamzito mpaka atakapojifungua, hata kama ule ujauzito umempa wewe mwenyewe, kwani yumo ndani ya eda, na eda ya mjamzito ni mpaka atakapojifungua. Lazima wakomeshwe wazinifu kupitia katika sheria za Uislamu. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maktubun ala babiha. Ukija katika bango lake la kwanza kabisa, katika bango la chuo hicho utakuta maneno ya hikma ya al-Imamu Shafi'i aliposema, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami, atakayemzini mtoto wa Kiislamu na yeye ataziniwa nyumbani kwake. Zina ni deni, utakapoichukua lazima nyumbani kwako dada zako wakulipie, au hata mke wako, au hata mama yako mzazi. Unaweza kushangaa, vipi ndugu zangu hawajatulia? Wanaume kaka zenu mule ndani wamekopa sana, madada wanawapenda kaka zao, wanawalipia deni zao. Ama ukija katika bango la katikati la chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utakuta yameandikwa haya yafuatayo: nikahu azania walhamili haramun hatta tadaa wa hatta tatuba, ndoa ya mjamzito ni haramu mpaka atakapojifungua na mpaka atakapotubia. Ama katika bango la mwisho kabisa maandishi ni yale makubwa yanasema, wa mimbaru vetenari insha Allahu, na mimbari ya vetenari kwa uwezo wa Allah, mimbaru man la mimbara lahu, ndiyo mimbari insha Allah kwa yule asiyekuwa na mimbari. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak masjid alihsani اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم طهر قلوبنا من المعاصي والذنوب والنفاق وألسنتنا من الكذب. اللهم حصن فروج شبابنا وشاباتنا. اللهم وطهر قلوبهم وقلوبنا. اللهم باعد بيننا وبين المعاصي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين الزنا والربا والرياء كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد كله، لك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. أهل أنت أن تحمد، أهل أنت أن تعبد. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة، لك الحمد.